Kwanza bado taarifa za Fiston kuondoka hatujapewa. Mimi kila siku waga nasisitiza mpaka nione Fiston taarifa imetoka, iwe upande wa klabu anayokwenda ama Dar es Salaam Young Africa, lakini mpaka sasa hakuna taarifa, ingawaje kwamba kuna asilimia kubwa inaonekana Fiston kuondoka. Na Yanga kwenye nafasi za wachezaji wa kigeni kuna nafasi moja iliyobakia, na hatujui mchezaji upi anakuja. Taarifa za kina Emmanuel Mahopu ndo tunaziona hizo, na kama yeye kadimandi pesa nyingi sana ya mshahara, na Yanga wanajaribu kuchakata kwanza, kwa sababu walishaona kwa Aziz Ki alikuja hapa kwa hype kubwa na akapewa mshahara mkubwa na akawa ni mchezaji anayelipwa pesa nyingi ndani ya Yanga, lakini msimu uliopita hakuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa Yanga kitu anachofia ni kujaribu kuto kuriski kutoa pesa nyingi kwa mchezaji ambaye bado wao wanaamini hajaprove.
Bado.
Yaani yeye anaamini anastahili kulipwa kiasi kikubwa. Sasa kama yeye anajiamini na kama klabu ya Yanga imeona yeye ndo mtu sahihi kuja kumleta kwa wakati huu, maana yake wameona ni mchezaji mzuri zaidi na wanaamini atakuja kuwasaidia pia. Kwa namna hiyo mimi mara nyingi waga napenda kuupaga muda nione kitu gani kitatokea, lakini Mahopu inaonekana kuwa ni mchezaji ambaye Yanga wanamhitaji sana kuja kutumikia timu yao msimu unaokuja na kuja kuwa kama mchezaji ambaye atakayekuwa namba 9 kuja kusaidiana na Kennedy Musonda.
Okay.
Taarifa zinadai mchezaji anahitaji pesa nyingi, lakini makubaliano kati ya klabu na klabu sio tatizo. Shida kubwa iliyotokea kwa sasa hivi ni makubaliano baina ya mchezaji na klabu, mshahara mkubwa wa milioni 35 na klabu ya Yanga wenyewe hawako tayari, na kama unavyojua aje mchezaji huko mgeni tu katoka huko aje hapa achukue 35 na kisha kuja huku mambo ya magumu tena.